Mamlaka za Urusi zimewataka watu wanaoishi katika maeneo ya mpakani kuacha kutumia applications za kutafuta wachumba na kupunguza matumizi yao ya mitandao ya kijamii ili kuzuia vikosi vya Ukraine kukusanya taarifa za kijasusi wakati Ukraine ikiendelea na uvamizi wake katika eneo la Kursk. Wizara ya mambo ya ndani ya Urusi ilitoa wito huo Jumanne, ikiwaambia wakazi wa mikoa ya Bryansk, Kursk na Belgorod pamoja na maafisa wa kijeshi na polisi waliopo katika maeneo hayo kuepuka kutumia huduma za uchumba mtandaoni na kuwa waangalifu na urushaji wa video katika maeneo nyeti. Adui hutumia rasilimali hizo kikamilifu kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa, wizara hiyo ilisema katika taarifa yake kupitia Telegram. Wakati wanajeshi wa Ukraine wakiendelea kusonga mbele kupitia ardhi ya Urusi, wizara hiyo ilitoa orodha ndefu ya mapendekezo ikiwasihi watu wasifungue viungo, yani links zozote za ujumbe wanaopokea kutoka kwa wageni na kuepuka urushaji wa video kutoka barabara ambazo magari ya kijeshi yapo. Ukraine inalenga kuunda buffer zone huko Kursk, Zelensky alisema wakati vikosi vya Kiev vikilipua daraja la pili huko Urusi. Mamlaka pia ziliwaonya raia kwamba vikosi vya Ukraine vinaweza kuunganisha kwenye kamera za CCTV zisizo na ulinzi kwa njia ya mbali na kuweza kuona kila kitu kuanzia uwanja wa nyumba binafsi hadi barabara kuu za umuhimu kimkakati. Wanajeshi na maafisa wa polisi walishauriwa kuondoa alama za kijiografia kwenye mitandao yao ya kijamii kwa kuwa adui anafuatilia mitandao ya kijamii kwa wakati halisi kupitia alama hizi na kufichua mahali halisi pa vikosi vya kijeshi na usalama. Uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk umesababisha Urusi kupambana na kulinda ardhi yake. Jumanne, mkuu wa kijeshi wa Ukraine Oleksandr Syrskyi alisema wanajeshi wa Ukraine wameendelea kusonga mbele hadi kilomita 35 kupitia ulinzi wa Urusi tangu kuanza kwa shambulio hilo la kushtukiza wiki iliyopita, wakiteka makazi 93. Zaidi ya wakazi 121,000 wa huko Kursk wamehamishwa, Wizara ya Hali za Dharura ya Urusi iliandika kwenye Telegram Jumatatu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.